Tutaingia moja kwa moja kwenye kipindi chetu, na kichwa cha somo langu ndio theme ya semina, kuifunua siri ya kumpenda Mungu, unveiling the secret or the mystery of loving God. Na andiko letu katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya aliyanukuu tena Yesu katika Marko sura ya 12 mstari wa 29, wakati waandishi wanamuuliza kwamba amri kuu ndio ipi? Akasema ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na mtumishi wa Mungu amepewa ufunuo huu kwa ajili ya semina kwamba tunene habari za kuifunua siri ya kumpenda Mungu. Mtumishi wa Mungu jana amesema tukasikia. Haleluya watu wa Mungu, wangapi walikuwepo jana? Mtumishi wa Mungu alisema kwa habari ya kumpenda Mungu, aliuzungumza upendo wa Mungu ukagusa mioyo yetu. Mimi binafsi nilifanya maamuzi mengi sana mapya baada ya mahubiri ya jana, sijui wewe. Na lakini leo nataka kusema kwamba ni vizuri kujua kwa nini tunapaswa kumpenda Mungu ili tuweze kumpenda. Haleluya. Katika hali ya kawaida kumpenda mtu hakuji pasipo sababu. Lazima iwepo sababu inayotufanya tuweze kumpenda Mungu. Inaweza kuwa ni sababu ya mahusiano, kwamba ni mzazi, ni mtoto, ni mama, ni mwenza, ni rafiki na kadhalika. Au ni sababu ya kitabia, humjui sana mtu lakini unamwona tu ni mpole, ni mwadilifu, ukampenda kwa sababu hiyo. Au sababu ya kipaji alichonacho, sababu za kiushabiki, ni mcheza mpira mzuri kama Cristiano Ronaldo, ni mwimbaji mzuri kama Angel Benard, ni mhubiri mzuri kama Lilian Ndegi. Kwa hiyo ukawa una sababu ya kumpenda mtu kwa sababu ya ushabiki au kwa kipawa alichonacho. Lakini kuna viwango tofauti katika kupenda, na mimi huwa naona kupenda kwa sababu ya mahusiano kuna nguvu zaidi. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu watu unaohusiana nao unawajua. Kwa hiyo unawajua tabia zao nzuri na mbaya. Na kama unampenda bado unampenda tu. Kama ni mtoto wako unampenda sio kwa sababu ya ushabiki, ila kwa sababu unamjua na ni wa kwako. Kwa hiyo unampenda tu kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupenda kwa mahusiano kuna nguvu kubwa zaidi. Sasa sababu zingine za kupenda zinaweza zikawa hazina nguvu kubwa, na wala wale watu hatuwajui sana, lakini tuna sifa zao za nje. Kwa hiyo ukisikia amefanya usivyotarajia, unamtosa tu ndani ya moyo wako, uendelee kumshabikia. Lakini kwa kawaida wale ambao ni watu wako unawashabikia kwa sababu una mahusiano nao. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Our God is a relational God. Na katika Kumbukumbu la Torati ile ambayo tumesoma, tumeona anatoa maagizo yake kupitia Musa mtumishi wake kwamba hawa watu inabidi wafanye wampende Bwana Mungu wao kwa moyo wao wote na nguvu zao zote na akili zao zote. Na maneno hayo hayo tena Yesu akaja kuyarudia katika Marko sura ya 12, akitoa kama amri kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako. Wako watu wengi duniani wanaoamini kwamba Mungu yupo. Inawezekana katika dini tofauti tofauti au katika viwango tofauti tofauti. Sio lazima wao wameokoka, lakini wengi wanadai kwamba wanampenda Mungu. Haleluya. Lakini sababu za kumpenda Mungu zilizo nyingi ni za kibinafsi. Mwingine anampenda Mungu kwa sababu ana hofu, kwa sababu amesikia kwamba Mungu ni Mungu anayetisha, anaweza kukuadhibu kwa kosa dogo, anaweza kukumaliza ukikosea, anaweza kukuflatten ukawa si kitu. Kwa hiyo mtu anasema anampenda Mungu kwa sababu ana hofu huyo Mungu asije akamdhuru. Haleluya watu wa Mungu. Lakini wengine wanampenda kwa sababu anataka Mungu ampe kitu. Kwa hiyo asipompenda labda hatapata fedha, labda hatapata mali au biashara haitafanikiwa. Kwa hiyo anampenda Mungu kwa sababu hiyo. Na mara nyingi tunabakia mahali pa nadharia ya kumpenda Mungu, kwamba tunampenda Mungu, mimi nampenda Mungu. Haiwezekani hapa nikauliza wangapi wanampenda Mungu, mtu asinyoshe kidole labda kama hajasikia swali. Kila mtu atanyosha kidole kwamba anampenda Mungu. Lakini je, kumpenda Mungu ni maneno au kumpenda Mungu ni nadharia ya kwamba tu tunampenda Mungu lakini hakuna kinachothibitisha? Na kwa hiyo leo nataka tuangalie ni nini kinachotusababisha tumpende Mungu. Kwa hiyo somo langu lote litakuwa linalenga hapo.
Kwamba ni nini kinachotusababisha sisi tuweze kumpenda Mungu. Kwa sababu watu wengi wanamtafsiri Mungu kama mhukumu, mtu anayeleta mabaya, mtu anayetutendea mambo yasiyofaa. Lakini Mungu wa namna hiyo ni ngumu kumpenda, kwa sababu kila anachokileta kwetu ni kitu cha hovyo. Napenda kumsikiza mhubiri mmoja wa South Africa anaitwa Africa. Sasa Africa si maarufu sana katikati ya Waafrika wa South Africa, kwa sababu Waafrika wa South Africa ni watu wa kushika sana utamaduni. Wameshikwa sana na masuala ya utamaduni na masuala ya mababu na mizimu na mambo kama hayo. Hata wale ambao ni Wakristo bado wana attachment kubwa sana na masuala ya giza, mimi nasema kwa sababu ni masuala ya matambiko na masuala ya mababu. Sasa huyu Africa anakuwa maarufu katikati ya watu weupe kwa sababu anataka uhalisia wa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu ndio linalotofautisha katika rangi. Tanzania hatuwezi kupata sana shida na hilo jambo kwa sababu Tanzania hakuna ubaguzi wa rangi tunao experience moja kwa moja. Kwa hiyo wale wenzetu kule ni jambo kubwa na ni jambo ambalo liko wazi katika jamii. Kwa hiyo kujitenga na mambo ya wazungu ni kama sifa kubwa. Kwa hiyo Mungu anakaa kama ni Mungu wa wazungu. Na ukifuata mambo ya mila na desturi na mababu, wewe ndio unakuwa Mwafrika kweli kweli. Sasa huyu bwana katika challenges anazowapa Waafrika ni kwamba hawa miungu wetu, mababu zetu ambao tunawatolea sadaka na matambiko mara kwa mara, kila mara wana hasira. Kwa kusema kwamba mkachinje ng'ombe mumtulize mababu, sijui watoto watakufa. Chinja ng'ombe mtulize sijui bibi, kile kitatokea. Kwa nini hatuendaji kusema kwamba tuchinje ng'ombe kwa sababu safari hii wamefurahi? Miungu wamefurahi. Kila mara miungu wana hasira. Kwa hiyo watu wanatoka na hiyo utamaduni wa mababu na miungu unakuja nao katika Ukristo. Kwa kila saa tunamuona Mungu kama ni Mungu mwenye hasira, yuko tayari kutuangamiza, yuko tayari kututendea mambo mabaya. Lakini ni ngumu kumpenda Mungu wa namna hiyo, watu wa Mungu, kwa sababu unakuwa kikubwa unamuogopa badala ya kumpenda. Kwa leo nataka tuangalie sababu tatu za kumpenda Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Na sababu ya kwanza ya kumpenda Mungu ni kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Mungu katika ukuu wake na uweza wake ambao hatuna uwezo wa kuelezea kwa maneno ya kawaida, wala hatuna uwezo wa kumfananisha na kitu chochote, wala uweza wa nyimbo zetu na maneno yetu hautoshi kuelezea hata moja ya milioni moja ya vile Mungu alivyo na Mungu ni nani. Huyu Mungu katika ukuu huo na uweza huo alisema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hicho alichokitengeneza alikipa thamani kubwa, kwa sababu yeye ana thamani kubwa isiyoweza kuelezeka. Kwa ile tu ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu inatupa sisi fursa ya kujiona kwamba tuna thamani. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hata kama kitu kingine chochote hakipo, ili kwamba Mungu alinifikiria mimi kwamba niwe katika sura na mfano wake, inatosha kumfanya niweze kumpenda. Haleluya. Adam na Hawa waliumbwa wakiwa na sura ya Mungu tayari ikiwa ndani yao, na ikawatofautisha na viumbe vingine vyote, kwa sababu wao walikuwa na sura ya Mungu. Sura ya Mungu ndio sifa zake ambazo ameziweka pia ndani ya wanadamu. Tukisema Mungu ana upendo, na sisi tunapaswa kuwa na upendo. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwema. Zile sifa za Mungu ndizo ameziweka ndani ya mwanadamu ili mwanadamu aweze kuakisi, aweze kureflect huyu Mungu katika dunia. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sura ya Mungu ipo katika yale ambayo yanadhihirika ndani yetu, ambayo yapo pia ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 24. Andika pia Wakolosai 3:10. Waefeso 4:24 na Wakolosai, lakini nitasoma Waefeso peke yake. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema mambo haya husemwa, sorry, Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Biblia inasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo mwandishi wa Efeso ambaye ni Mtume Paulo amemwelezea Mungu hapa kwamba tuvae utu upya tufanane na Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa haki na Mungu ni Mungu mtakatifu. Naye alipotuumba aliweka ndani ya moyo wa mwanadamu potential, uwezo wa kuwa na haki na uwezo wa kuwa na utakatifu. Kwa Kwa hiyo kila sifa nyingine ya Mungu yoyote ile ikiwa ndani ya Mungu ipo katika ukamilifu wake. Kwa hiyo tukisema Mungu ni upendo, inamfanya upendo uwe katika ukamilifu ndani ya Mungu. Kwa sisi tunapoishi katika upendo, tuna reflect ule upendo mkamilifu ulioko ndani ya Mungu. Ndio maana ni lazima tu experience upendo wake kwanza ili tuweze ku reflect kwa watu wengine au kuakisi kwa watu wengine. Tuki experience haki ya Mungu katika maisha yetu, tuna uwezo wa kudisplay haki kwa watu wengine. Tuki experience uzuri wa Mungu, tuna uwezo wa kuonesha uzuri wa Mungu kwa watu wengine. Kwa vivyo hivyo, hatua kwa hatua, kila kilichoko ndani ya Mungu tuna uwezo wa kukidhihirisha kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wanyama hawana uwezo wa kuonesha upendo au uwezo wa kuonesha utakatifu au uwezo wa kuonesha haki, kwa sababu wao hawajaumba katika sura na mfano wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kinachotufanya kwanza tumpende Mungu ni kwa sababu alituthamini mno kiasi cha kwamba alituumba katika sura na mfano wake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Adam na Hawa waliumbwa ili waakisi tabia kamilifu ya Mungu, na ndivyo sisi tulivyo, kwamba katika haki na utakatifu wake tuweze kumdhihirisha. Lakini inabidi kuwa waangalifu kama Wakristo kwamba kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na kuna mstari katika Zaburi unasema, nimesema ndinyi miungu. Ni rahisi sana kujifikiria kwamba sisi ni Mungu. Watu wa Mungu, sisi sio Mungu. Haleluya. Ndio maana ile ndinyi miungu imeandikwa katika M ndogo. Kwa hiyo nasema hivyo kama caution, kwa sababu tukinogewa huwa tunakuwa na raha zetu za kujifananisha na Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Sisi tuna uungu lakini we are not divine. Yaani sisi si Mungu. Only God is divine. Sijui hata nitofautisheje. Lakini tunakuwa tuna sifa za Mungu lakini sisi si Mungu. Mungu ana sifa zingine ambazo sisi hatuna. Mungu ana uwezo wa kuwa mahali pote nyakati zote, sisi hatuwezi. Mungu anajua mambo yote, sisi hatujui. Kwa tuko mahali ambapo tuko limited, tuna mpaka japokuwa tuna uwezo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanzo nieleze hicho kipengele kwa sababu huwa napata hofu tunapokuwa tunafundisha, halafu tunawafundisha tuna Wakristo wa level tofauti tofauti, halafu tunamwaminisha Mungu mtu kabisa ajione kama yeye ni Mungu. Ni rahisi sana kupotea njia. Amina, watu wa Mungu. Kwa lazima tujue sisi ni Mungu kwa namna gani na tuna mipaka yetu iko wapi. Amina. Na mimi naamini ndio maana kuna dhiki ndogo ndogo hapa na pale katika maisha ya Ukristo, ili kutu remind kwamba licha ya kwamba sisi ndinyi miungu, lakini tunamhitaji Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Inatu discipline, kutufanya tukae mahali pa kumtegemea. Vinginevyo unaweza ukachomoka ukawa independent. Si ameshasema na wewe ni Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuna sifa za Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo inatupa sisi deni kwa huyu Mungu, kwamba Mungu aliye mkuu namna hii kutufanya sisi katika sura na mfano wake, tuna deni la kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusipompenda Mungu hatuna uwezo wa kupenda watu wengine. Na kitu cha pili ni kwa sababu huyu Mungu sio sisi tulioanza kumpenda. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 19, anasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Kwamba sisi tunapenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Na katika Warumi sura ya 5 mstari wa 8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo sio kwamba tu alitupenda kwanza kabla sisi hatujampenda, lakini alitupenda kama tulivyo. Haleluya. Alitupenda kama tulivyokuwa. Hakusubiri kwamba tuwe bora kidogo, tuoge kidogo, tupendeze kidogo, tuache dhambi kidogo, tuache tabu zetu kidogo, lakini kama tulivyokuwa akatupenda vivyo hivyo kabla sisi hatujampenda wala hatujajua kama anatupenda. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukitafakari mtu ambaye mimi sijui, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anajua Mungu alikomtoa. Kama ukiwa mkweli mbele za Mungu, ukiassess maisha yako kule Mungu alikokutoa, halafu ukatambua kwamba alikupenda hata kabla na akakubali kwenda msalabani ukiwa kule, kabla hata hujajua kwamba kuna kuokoka, kuna kumjua Mungu, kuna wokovu. Ukitafakari huwezi kujizuia kumpenda huyu Mungu, kwa sababu tunajua tulikuwa wapi na tulikuwa katika hali gani. Wale waliokuwa waongo, wale waliokuwa wezi, waliokuwa wachawi, waliokuwa wazinzi, waliokuwa wabakaji, waliokuwa watu wa hovyo, lakini katika hali tuliyokuwa nayo bado Kristo alikufa kwa ajili yetu kabla hatujatoka katika hali yoyote ile, wala hatuna uwezo wa kutoka. Haleluya, watu wa Mungu.
Hilo ni jambo la pili ambalo mimi binafsi linanipa deni ya kumpenda Mungu pasipo kitu kingine chochote, pasipo kunipa fedha, pasipo kunipa afya, pasipo kunipa mme, pasipo kunipa watoto au chochote. Yaani hiyo tu ya kwamba Kristo alinijua na akalipa gharama ya wokovu wangu kabla mimi sijui chochote kile kuhusu yeye, inanisukuma kumpenda. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi sio sisi ambao tunaanzisha upendo, lakini ni yeye anayeanzisha upendo katika mahusiano yetu, na ni yeye anayetugharimia na anayetuvumilia ili tuweze kulijua pendo lake la kweli, kwa sababu tusipolijua pendo lake la kweli hatuna uwezo wa kulidisplay kwa watu wengine. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu ya pili ni kwamba tunampenda Mungu kwa sababu yeye alitupenda kwanza, na alitupenda kama tulivyo. Hatukupaswa kufanya chochote kuweza kumjua Mungu au kuweza kupata wokovu. Nadhani ndio maana wengi wetu tunaupenda sana ule wimbo wa Barnaba Nzambe kwamba kuna mtu aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Yaani kwamba hakuwa na sababu ya kunipenda. Yaani kama angeamua kuangalia uovu au kuangalia vile nilivyokuwa, hakuwa na sababu ya kunipenda. Lakini alinipenda anyway na akakubali kuingia gharama kubwa ili aweze kunitoa pale nilipokuwa niweze kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Lakini sababu ya tatu ya kumpenda Mungu ni kwamba nampenda Mungu kwa sababu amelipa gharama ya wokovu wangu. Haleluya, watu wa Mungu. Na hapa ndipo nitakapokaa na kuzungumza, kwa sababu huwa natamani tujue, natamani tusizoee, natamani kila siku tu tunakumbuka ya kwamba sisi tuko hivi tulivyo kwa sababu kuna gharama ililipwa. Haleluya, watu wa Mungu. Ili tusiambiwe tu na watu kwamba acha kufanya hivi, usiende huku, usifanye kwa sababu havimpendezi Mungu, lakini tushawishiwe na kile ambacho Mungu mwenyewe amekifanya kwetu na kuweza kusukumwa kutokea ndani kumjua Mungu na kumpenda. Haleluya. Na katika msimu kama huu wa Pasaka tunakuwa tunapata kumbukumbu. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi napenda majira, yani kwa kujikumbusha majira, Christmas, Pasaka, kwa sababu yanaturudisha kwenye mstari. Haleluya. Kama Yesu alivyokula chakula cha Bwana cha mwisho na wanafunzi wake, akawaambia fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ina maana kila saa Mungu anataka kuturudisha mahali pa kukumbuka kazi aliyoifanya, mahali pa kukumbuka nini kimetupatia wokovu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu wanadamu tuna uwezo mkubwa wa kusahau. Hapa tukisema tujiulize wengi, Pastor Rofo alifundisha nini jana? Utapozi dakika 3 uanze kuvuta kumbukumbu, kwa sababu akili huwa zinasahau. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri kusikiliza na moyo na kuengage akili, lakini moyo usipohusika ni ngumu sana kuweza kuyashika maneno ya Mungu yakakuchukua kwenda katika hatua nyingine. Kwa mara nyingi hatutilii uzito yale ambayo tunayasikia kwa habari ya ukombozi ambayo Yesu ametufanyia, kwa sababu hatupati muda wa kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu chenye nguvu kama kutafakari. Mama aliwahi kutufundisha somo zuri sana kwa habari ya kutafakari. Na Pastor Albert aliwahi kufundisha, sikumbuki kama alifundisha hapa, lakini kwenye kambi ya vijana Iringa alifundisha somo la kutafakari. Ni ukweli, usipotafakari unachojifunza, usipotafakari yale maneno ya Mungu, usipotafakari wewe ni nani na umekuwaje hapo ulipo kwa habari ya wokovu, ni ngumu kuappreciate kile ambacho Kristo amekifanya. Ndio maana tunamchukulia Mungu poa, tunaweza tukafanya tunavyotaka kwa sababu hatukumbuki uzito wa kile alichokifanya, the gravity of what God has done for us, uzito wa kile ambacho Kristo amekifanya katika maisha yetu. Nitaangalia kipengele cha kwanza ambacho ni chanzo cha dhambi. Nitaelezea kwa kifupi sana kwa faida ya mtu ambaye anaanza kutokea mwanzo. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11 kwa wale wanaoandika, lakini nitasema mstari wa 11 tu. Neno la Mungu linasema, akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Katika haya maneno mimi naiona disappointment kwenye sauti ya Mungu. Mungu ambaye amevunjika moyo kwa sababu hawa watu alikuwa amewaumba kwa sura na mfano wake akiwa na maono kwa ajili yao. Na akawapa maelekezo ambayo yatawafanya wafike katika maono ambayo Mungu anayo kwa ajili yao. Lakini katika spani ya muda mfupi wakatoka nje ya maagizo kabisa. Na tuko hapa na kufanya kitu tunachokifanya kwa sababu ya haya yaliyotokea. Haleluya, watu wa Mungu. Kwamba sasa Mungu hatuna uhusiano naye wa moja kwa moja pasipo kuchukua hatua kadhaa. Lakini hawa walikuwa na uhusiano wa Mungu wa moja kwa moja mpaka walipofikia katika hatua hii ya mstari wa 11. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Na hapa ndipo mwanadamu alipotengana na Mungu kiroho. Haleluya watu wa Mungu. Kwamba Mungu alimwambia kwamba ukila utakufa hakika. Lakini wote tunajua kwamba hawakufa mara tu baada ya kula. Lakini kilichokufa ndani yao ni roho ambayo ilikuwa na mawasiliano na Mungu muda wote. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu dhambi ikiingia inaishika roho ya mwanadamu, haitoki, lakini inakuwa imekufa kwa sababu haina uhai, haina ushirika na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho kama mwili ambavyo ukifa unakuwa umetengana na roho, hakuna mawasiliano kati ya mwili na roho. Roho imeondoka, mwili uko wenyewe. Ndio maana tunasema mtu amekufa. Lakini kufa kiroho manake roho yako haina uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu. Na ndio hali iliyopatikana katika sura ya kwanza ya Mwanzo baada ya Adam na Hawa kutengana na Mungu. Kwa hiyo maana roho yao ikawa tena haimsikii Mungu, haimuoni Mungu, haina uwezo wa kumexperience kwa sababu dhambi imeingia na Mungu ni mtakatifu, hawezi kuchangamana na dhambi. Kwa hiyo ikabidi hata pale bustanini wasikae, waweze kuondolewa, wasije wakala kwenye mti wa uzima wakaishi katika hali hiyo ya dhambi milele na milele na milele. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hali ya dhambi ilipoingia na roho ilipotengana na Mungu, manake imepoteza ule uwezo tena wa kuhusiana na Mungu, na kwa sababu imezingirwa na dhambi. Na dhambi tukisema katika dhana hii au katika muktadha wa somo hili, haimaanishi uongo, uzinzi, uasherati, sijui haya mambo hayo. Hayo yanatokana na dhambi, dhambi yenyewe ambayo ni uasi au ile hali ambayo roho haina mawasiliano na Mungu kabisa. Ile hali ambayo tunaiita dhambi ya asili ndio huwa inazalisha hivi ambavyo tunaviita dhambi, kama ilivyoandikwa kwenye Marko 7:23 au kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa ngapi wa 19 mpaka 21. Kuna matendo ambayo yameainishwa kwamba ni dhambi au ni matendo ya mwili, lakini hayo matendo hayajitokezi tu, yanatokana na hali ya moyo ambao umetengana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya roho ya mwanadamu kufa ndani yake na kupoteza ule ushirika iliyokuwa na Mungu, nafsi yake inakuwa ina nguvu sasa ya kumtawala. Kwa hiyo hawezi tena kutawaliwa na Mungu kwa sababu Mungu hana ushirika naye. Kwa hiyo roho yake imekufa. Kwa hiyo nafsi inakuwa ina nguvu kubwa ya kuweza kumtawala. Na ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu, roho ya mwanadamu ikishatengwa na Mungu, hana uwezo tena wa kupokea mambo ya rohoni. Nikakumbuka wakati namalizia kuandaa hili somo la jana ambalo tufundisha Pastor Rolf kuhusiana na ile V approach ya ushuhudiaji. Akasema hauwezi kumtoa mtu, wewe uko hapa, Mungu yuko hapa. Huyu mwenye dhambi yuko hapa chini. Sio rahisi kumtoa hapa umlete hapa. Nikaona kwamba huu mstari wa Korinto unahusika sana na hii kitu, kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyatambua mambo ya rohoni. Pastor Rolf akasema ndio maana lazima urudi pale alipo kwanza katika mambo ya kawaida ya mwilini, ili muweze kuelewana kutokea pale, ukimjenga hatua kwa hatua kwa neno la Mungu kumfikisha mahali Kristo alipo. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu roho yake imekufa ndani yake, haina mawasiliano na Mungu, kwa hiyo hawezi kuelewa masuala ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile somo jana lilinipa hekima ya kutambua hata jinsi ya kushuhudia, kwamba hutakiwi kutumia mambo magumu, inabidi utumie experience za kawaida za maisha ya wanadamu. Kwangu mimi it was a big lesson, na namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mtumishi wake. Na mwanadamu anakuwa mtumwa wa kile anachokitumikia, kwa sababu usipokuwa mtumwa wa Mungu unakuwa mtumwa wa dhambi. Haleluya watu wa Mungu. Na kwa sababu roho imekufa ndani ya huyu mtu, kwa sababu imeshikiliwa na dhambi, kwa hiyo haiwezi kumsikia Mungu, haiwezi kusikia, haiwezi kumuona Mungu, wala haiwezi kumexperience Mungu. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ameshikiliwa mahali pa utumwa. Kuna mambo ambayo anayafanya ambayo hata yeye mwenyewe anashangaa kama anaweza kuyafanya, kwa sababu anaburuzwa na kutumikishwa na kile kilichoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vigumu kumweleza mtu mwingine habari za Kristo au kumtaka mtu aokoke usipoweza kuwa na compassion na huyu mtu, usipoweza kuwa na huruma, kwa sababu moyo wake umeshikwa na dhambi. Kwa hata yanayoyafanya, Biblia inasema hata hamwezi kufanya mnayoyataka, kwamba angependa kufanya mema lakini hana uwezo wa kufanya kwa sababu moyo wake, roho yake imeshikiliwa na dhambi. Haleluya watu wa Mungu. Kwa tunapoenda kuwaeleza watu habari za Kristo wanakutukana. Ndio maana unakuwa haupaswi kukasirika, kwa Kwa sababu yeye anafanya kile ambacho anasukumwa kutokea ndani na kile kinachomtumikisha. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe ambaye unaona katika roho unajua kwamba huyu ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo unakomaa naye ili uweze kumtoa pale alipo, aweze kuwa tena na uhusiano na Mungu na roho yake iweze kupata uhai tena na kuwa hai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kusoma katika Warumi sura ya 6 mstari wa 16, kwa sababu imezungumza habari ya jinsi roho inapokuwa chini ya utumwa wa dhambi tunakuwa ni watumwa wa dhambi. Warumi 6:16. Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa kwake katika kumtii, mmekuwa watumwa wa yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo kile ambacho umejitoa kukitumikia ndicho ambacho unakuwa mtumwa wake. Ukiamua kumtumikia Mungu unakuwa mtumwa wa haki, lakini kabla hujamtumikia Mungu wewe ni mtumwa wa dhambi. Na katika Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Haya mambo nayaeleza ili tuweze kuona hali ambayo tulikuwa nayo. Kwa nini tunapaswa kumappreciate Mungu? Kwa nini tunapaswa kumpenda Mungu? Kwa sababu haya tunayozungumza ilikuwa ndio status yetu katika kipindi fulani, katika siku za nyuma. Yohana 8:34, Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa mtumwa hana uhuru, mtumwa hana shauri lake, mtumwa hana kitu anachokiamua kwa ajili yake, kwa sababu yuko bwana wake ambaye huyo ndio ambaye anaamua kwa ajili yake. Kwa hiyo kama hii roho ya mwanadamu haijakutana na Mungu tangu ilipotokea anguko katika bustani ya Eden, anabakia kuwa mahali pa utumwa, mahali pa shida. Ukitafakari wewe mwenyewe katika maisha yako kabla ya kumjua Mungu, utagundua kuna area gani ya dhambi ilikuwa inakutumikisha. Na mara nyingine unachoka. Wale ambao walikuwa wakinywa pombe anachoka, anataka kuacha pombe. Robert alikuwa anakunywa pombe, anasema kabla hajaokoka sana, sio kunywa kidogo, alikuwa anakunywa sana, lakini kila siku alikuwa anatamani aache, alikuwa anatamani, anasema alikuwa anatamani iache. Anasema kwa hiyo siku moja ametoka chuo, ameenda huko kunywa pombe, amelewa. Anasema nilikuwa narudi chuoni nimelewa sana, lakini ndani ya moyo wangu nasikitika ile hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo anasema nikamwambia Mungu nisaidie, nisaidie niache pombe. Kisha baada ya muda mfupi tu unarudi tena kwenye mazingira yale yale, kwa sababu ya utumwa ambao moyo wako unatumikishwa na ile dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mtakatifu. Mara nyingi napenda kumzungumza kama ni Mungu mwenye upendo, lakini Mungu ana attributes, ana sifa nyingi. Sio tu kwamba ni Mungu mwenye upendo, japokuwa ile ndio sifa kuu, lakini Mungu pia ni Mungu wa haki. Sema Mungu wa haki. Mungu pia ni Mungu mtakatifu. Sema Mungu mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anavyoiangalia dhambi hawezi kuchukuliana nayo, kwa sababu licha ya kwamba anampenda huyu mwanadamu upeo, lakini yeye ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo hawezi kuchangamana na dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Na kwa sababu pia ni Mungu wa haki, ni lazima dhambi yoyote ile iadhibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi lazima iadhibiwe, huyu Mungu mwenye upendo angetamani awe na njia mbadala ya kuweza kumtoa mwanadamu katika utumwa wa dhambi, lakini haikuwepo namna ya kumtoa katika utumwa wa dhambi isipokuwa dhambi ya huyu mtu imelipiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Tukisema Mungu ni Mungu wa haki, the God of justice, ni kwa sababu ni lazima aihukumu dhambi, ni lazima aiadhibu dhambi ili aweze kubakia mahali pa haki ya kwake, haki ya Mungu. Katika nadhani Zaburi 89:14 anasema kiti chake kimejengwa juu ya hukumu na haki. Kwa hiyo hatuwezi kubase kumwangalia kama ni Mungu mwenye upendo peke yake, tutakosa uwiano, tutakosa balance. Mungu pia ni Mungu wa haki. Kwa hiyo kwa Mungu ilikuwa kama crisis kwamba huyu mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake akampenda upeo, ameingia katika dhambi, na yeye hawezi kuchangamana na dhambi kwa sababu ni Mungu mtakatifu, na ni lazima aihukumu dhambi kwa sababu ndio utaratibu wake, yeye ni Mungu wa haki. Atafanya nini aweze kumpata mtu wake tena ili aweze kuwa na ushirika naye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima afanye kitu ili kuweza kumtoa mwanadamu pale mahali alipokuwa, mahali pa dhambi, kuweza kumfanya awe na ushirika tena pamoja na yeye. Kwa hiyo Mungu angekuwa ni mwanadamu, tukisema akaumiza kichwa, kwa sababu vitu vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Ni Mungu mwenye upendo usiokuwa na mipaka, lakini ni Mungu mwenye haki.
na ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ndani ya mwanadamu lazima ilipiwe ili iweze kuwa haipo, aweze kurelate na huyu mwanadamu katika nafasi yake kama Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ikabidi Mungu afanye kitu kwa sababu lazima dhambi ilipiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Uasi dhidi ya Mungu unatutenga na Mungu, unatufanya tusiwe sehemu ya Mungu kwa sababu tumeivunja sheria ya Mungu mtakatifu. Na Mungu angependa atuchukue hivyo hivyo tu katika hali hiyo hiyo tu bila kufanya kitu kingine chochote, lakini angekuwa sio mwadilifu. Angeenda kinyume na neno lake mwenyewe kwamba yeye ni Mungu mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni crisis, kwa sababu ni mtakatifu, hawezi kupotezea dhambi. Lazima dhambi iwe dealt with, lazima ishughulikiwe ili aweze kumpata tena huyu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya, watu wa Mungu. Nitakwenda polepole kwa sababu nataka sana hii concept tuipate ili tuweze kuwa na raha ya kumpenda Mungu, tujue kwa nini tunatakiwa kumpenda huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Petro wa kwanza 1:16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Kwa swala la utakatifu wa Mungu si swala la agano la kale. Mungu habadiliki. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alivyokuwa agano la kale ndivyo alivyo katika agano jipya. Kilichobadilika ni utendaji tu katika maagano haya mawili tofauti. Lakini Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo anatuagiza tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo tunaona katika agano la kale ikabidi atafute namna ya kuweza kuwa na ushirika na watu wake ambao kwa kipindi kile ni taifa la Israeli. Kwa hiyo pakawa pana siku ya upatanisho. Sema upatanisho. The Day of Atonement, ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka ili hawa watu angalau dhambi zao ziweze kufunikwa kwa muda tu, ili aweze kuwa na mahusiano nao, kwa sababu anawapenda lakini wana dhambi. Kwa hiyo ibidi atafute namna ambayo dhambi yao itafunikwa ili aweze kuwa na mahusiano na hawa watu. Na tutaangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 tuweze kuangalia ule mchakato wa Mungu kutaka kumpata mwanadamu. Tunaona katika Agano la Kale ile siku ya upatanisho, Mungu alikuwa anampa maelekezo kuhani mkuu jinsi ya kufanya ili aweze kusimama kwa niaba ya wale watu, ili Mungu aweze kuwasamehe, ili Mungu aweze kuwapata tena, ili Mungu aweze kuwatazama in favor, kwamba anaweza kuwa na mahusiano nao kwa sababu ya kile ambacho kuhani amesimama kukifanya kwa niaba ya hawa watu. Sasa kwa nyakati kama hizi ukisema kuhani wetu hapa sasa hivi ni Mtume Lilian Ndegi. Kwa hiyo ina maana angekuwa na ile kazi ya kwamba sisi tunakuja na wanyama wetu kwa ajili ya kuombewa upatanisho na Mungu. Kuna zile dhabihu zilikuwa zinatolewa katikati ya mwaka, katika unatenda dhambi unakwenda na dhabihu yako hekaluni, kuhani mkuu anakuombea. Lakini ikiwepo siku maalum ya upatanisho ambayo kuhani anafanya hilo zoezi la upatanisho kwa ajili ya dhambi zilizopita katika mwaka mzima. Labda zingine hujazikumbuka, labda zingine hujaziombea toba, lakini lazima Mungu mtakatifu anaziona. Kwa hiyo kuhani lazima aje afanye upatanisho ile siku ya upatanisho. Sasa nimeparaphrase, nimechukua vipande vichache katika sura ya 16 ili tuweze kuangalia ile process, ule mchakato. Mstari wa 3, Haruni ambaye alikuwa ndio kuhani anaingia patakatifu na vitu hivi. Mungu anasema ataingia na ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo kuna ng'ombe anayeingia naye pale kwa sadaka ya dhambi. Katika mstari wa 5 anasema kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 6 anasema atatoa ng'ombe sadaka ya dhambi yake na ya familia yake. Kwa sababu yeye mwenyewe ana dhambi zake naye ambazo inabidi nazo zilipiwe, na familia yake nayo ina dhambi zake. Kwa hiyo kuhani atakachoanza nacho kwanza ni kutoa upatanisho kwa ajili ya dhambi zake yeye na za familia yake. Alafu mstari wa 7 anasema wale mbuzi wawili atawaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema. Hapa kwa nini nimeandika nimefuatilia hii mistari yote? Kwa sababu nataka tuangalie process, ule mchakato, tuweze kuappreciate gharama ambayo Mungu aliingia. Haleluya. Ingekuwa ni kitu kirahisi tu ya kwamba weka tu huko nyumbani kwako, mimi nitakuwa tu nimesha kusamehe, hamna process ya kufanya. Ni rahisi sana kuchukulia upendo wa Mungu poa. Lakini palikuwa pana gharama kwa sababu ya uadilifu wake, kwamba kila kitu alichokipanga kama mchakato lazima kifanyike hivyo hivyo ili aweze kuwapata hawa wanadamu tena. Katika mstari wa 8 anasema Haruni atapiga kura mbuzi yupi awe wa Bwana kama sadaka ya dhambi na mwingine awe Azazeli au scapegoat kwa Kiingereza. Sasa Hapa tuchukulie kwamba ni Mtume Lilian. Kwa hiyo akifika huku ndani patakatifu pa patakatifu, sisi hatuwezi kuingia. Kwa hiyo anakuja pale langoni pa hema. Ana ng'ombe wake yeye mwenyewe kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za kina Dani na kina Salome na familia zao. Halafu akifika pale nje, kwenye kundi la wana wa Israeli anachagua mbuzi wawili. Akishachukua wale mbuzi wawili, anaweka kwenye mlango wa hema, anapiga kura. Sasa sijui kwa anafanya ana dosi, sijui anakuwa anafanya nini kupiga kura, kutaka kujua mbuzi yupi anaangukia kuwa mbuzi wa Bwana na mbuzi yupi anabakia kuwa mbuzi wa Azazeli. Kwa yule ambaye anakuwa mbuzi wa Bwana, zoezi linaendelea. Mstari wa 9 anasema mbuzi aliyepata kura kwa ajili ya Bwana atatolewa sadaka kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo process ya sadaka ya dhambi nako ni kamchakato karefu ili kuweza kutoa sadaka ya dhambi. Na mstari wa 10 anasema mbuzi wa Azazeli atakuwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho. Sasa huyu mbuzi yeye hatachinjwa. Lakini inachotokea katika mstari wa 11 mpaka 19, unaweza kwenda kusoma kwa wakati wako. Huyu kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya yeye mwenyewe na kwa ajili ya Israeli. Na huyu mbuzi wa Azazeli anawekewa mikono na kuhani juu yake. Kwa hiyo kuhani anazitamka dhambi za Israeli juu ya huyu mbuzi. Alafu anatafutwa mtu, anamchukua yule mbuzi, anatembea naye kwenda jangwani pasipo na mtu. Anamwacha huko. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba ameondoka na dhambi. Haleluya watu wa Mungu. Lakini kwanza damu lazima imwagike kulipia dhambi za hawa watu ili ziweze kufunikwa, Mungu asizione. Lakini lazima pia ziondolewe katikati yao kwa kupitia huyu mbuzi ambaye ni Azazeli. Na katika lugha ya kawaida tumelichukua hili neno scapegoat. Wakisema kwamba huyu bwana kiongozi ametolewa kafara na wenzie, kwamba ina maana yeye ametushwa mzigo wa madhambi ya wengine. Kwa hiyo tunatumia neno scapegoat ambalo limeazimwa katika Biblia katika mambo ya Walawi. Kwa yule mbuzi anapoondoka akiwa hai, akiachwa kule, vile alivyoondoka inahesabiwa kwamba dhambi yao imeondolewa. Kwa hiyo wamepatanishwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akawaangalia kwa kibali kwa sababu dhambi yao imeondolewa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ilikuwa haiwezi kufutwa kwa damu ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa inaweza ikafunikwa kwa muda ili Mungu aweze kuwatazama kwa kibali hawa watu, kwa sababu anatafuta namna ya kuwa na ushirika na hawa watu tena baada ya ushirika kuwa ulipotea katika bustani ya Eden. Lakini hili zoezi linafanyika mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka, kama kufunga Ramadhani, kwamba ili Mungu aweze kupatana na hawa watu, kuna Ramadhani inakuja. Ya mwaka huu haitoshi, inabidi ifanyike nyingine mwakani na nyingine mwakani, ili Mungu aweze kuangalia hawa watu kwa favor. Lakini hilo zoezi liliendelea mno. Mungu akaona kwamba lazima atafute namna tofauti. Haleluya watu wa Mungu. Sema namna tofauti. Na yote hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Kwamba Mungu anahangaika nini? Kwa sababu dhambi zetu hazimbadilishi Mungu. Utakatifu wetu haumbadilishi Mungu. Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadilishwi na chochote. Haleluya. Lakini kwa nini anajihangaisha? Kama ingekuwa ni mwanadamu tungesema anasumbuka. Kwa sababu hataki mwanadamu apotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo ulioko ndani yake usingetaka huyu mwanadamu aangamie. Lakini kama asipotengeneza njia ya kumpata, ataangamia katika dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliendelea kumtafuta mwanadamu kutoka katika ile njia ambayo ilikuwa ni ya muda kuingia katika njia ambayo ni permanent, njia ya kudumu, kuweza kupata ushirika wa kweli pamoja na wanadamu. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda. Haleluya watu wa Mungu. Mungu anatupenda sana. Ni ngumu sana mtu yeyote kusimama kuelezea upendo wa Mungu katika namna ambayo inaweza kutosheleza kucapture kama ambavyo Mungu anao katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hii trouble yote anayoingia mpaka mbuzi, ng'ombe, watu, kwa sababu anatafuta namna ya kuweza kutuokoa katika uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yote yaliyofanyika hayakuweza kuiondoa dhambi ndani ya mwanadamu. Dhambi ilikuwa inafunikwa, ndio maana inarudia, inafunikwa, inarudia hivyo hivyo mpaka ilipokuja kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa tunachukulia kama Mungu wa Agano la Kale alikuwa ni mkali, alikuwa na hasira, alikuwa anapatiliza watu, na kama vile agano la Agano Jipya kama kuna pumziko fulani, lakini ukweli Mungu ni yule yule, lakini utendaji wake umebadilika kutoka agano moja kwenda katika agano jingine. Na nikauona mstari katika Agano la Kale ambao Mungu anajieleza, nikaona ni mstari unapaswa tu tunajikumbusha mara kwa mara.
Kwamba Mungu hajaanza kuwa wa neema sasa au hajaanza kuwa wa rehema sasa. Katika Kutoka sura ya 34, sura ya 34 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema Bwana akapita mbele yake, mbele ya Musa, akatangaza, Bwana, Bwana, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Kwa hiyo ukiangalia hizo sifa za Mungu zinatosha kukufanya uweze kumpenda Mungu, kwa sababu ni Mungu anayerehemu watu elfu elfu, na anasamehe uovu wetu, anasamehe makosa yetu na anasamehe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Of course ukiendelea pale chini utamuona pia alivyo wa haki na alivyo mtakatifu, kwa sababu anaendelea kuwapatiliza watu maovu yao. Sasa kwa sababu ya rehema na pendo, Mungu alitafuta njia ya kudumu ya kumwokoa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi, na njia ambayo atalilipa deni permanently, atalilipa deni kwa kudumu. Na kama tulivyoangalia toka mwanzo, kuanzia katika mwanzo kabisa Adam na Hawa walipotenda dhambi, wakajiona wako uchi, ilibidi Mungu achinje mnyama ili aweze kuwakava, aweze kuwafunika. Kwa hiyo ilibidi uhai upotee ili uhai uweze kupatikana. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndivyo ilivyoendelea hata katika dhabihu ambazo makuhani walikuwa wakizitoa. Ilikuwa ni lazima mnyama apoteze uhai wake ili uhai wa wanadamu uweze kuwa preserved, uweze kupatikana. Na katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 anasema, na katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Napenda version za Kiingereza kwa sababu naona zina nguvu zaidi. Anasema, in fact the law requires that everything be cleansed by the blood, and without the shedding of blood there's no forgiveness. Pasipo kumwaga damu hakuna msamaha. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima damu imwagike. Kwa sababu gani? Damu inamwagika kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, lazima aihukumu dhambi. Haleluya. Ndio maana ni lazima damu imwagike kuweza kuihukumu ile dhambi, kuweza kulipia deni ya ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kumwaga damu maana yake kuna uhai ambao unaondoka. Kwa kitendo, nimesoma mahali kwamba ingekuwa tu ni swala la kumwaga damu, Yesu angejikata tu hapa mkononi damu imwagike. Lakini ilikuwa nisema lazima uhai utoke. Lazima uhai utoke kuweza kulipia dhambi ya mtu mmoja ili huyu mtu aweze kupatikana kwa Mungu tena. Kwa hiyo wanyama hawakufaa kuondoa dhambi. Kwa hiyo ilibidi ili msamaha wa kweli upatikane, ipatikane dhabihu ya kweli pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwamba kila dhambi mwanadamu anayoitenda ina mshahara, kwa maana ya kwamba ina matokeo. Hiyo dhambi isipotubiwa kwa maana ya kuokoka, ina maana itamuondoa katika ushirika na Mungu, lakini hatimaye itamuingiza katika adhabu ya milele ambayo ni moto wa milele. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Sasa kufuatana na ile Waebrania 9:22, hiyo dhambi sasa, hiyo ambayo anasema mshahara wa dhambi ni mauti, haiwezi kusamehewa pasipo damu kumwagika. Na mauti lazima iondoke ili ufufuo uweze kuja. Haleluya, watu wa Mungu. Katika historia ya kanisa tukisema Ijumaa Kuu kama leo, tunakumbuka siku ambayo Kristo alikufa, lakini tunatarajia Jumapili ambayo Kristo alifufuka. Ingekuwa hakuna kufa, ingekuwa hakuna kutarajia ufufuo. Haleluya. Vivyo hivyo, lazima gharama ilipwe kwanza kabla msamaha haujaja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio element ya Mungu kama Mungu wa haki, kwamba alihakikisha gharama imelipwa, justice has been done. Kwa hiyo hamna mtu anayeweza kudaiwa kwa sababu Kristo amekwisha kulipa ile gharama. Kwa hiyo anahakikisha kwanza ile gharama ya dhambi imelipwa mara moja tu na haitarudia kulipwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nani anaye facilitate, anayehakikisha haya mambo yote yatokee, kwamba kweli haki iweze kutimizwa, utakatifu uweze kupatikana, mwanadamu aweze kuokolewa? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Yeye ambaye ametendewa dhambi, yani ambaye tumemkosea, ndio huyo huyo ambaye anatafuta namna ya kuweza kututoa katika uovu na dhambi zetu. Na ni nani anayelipa hilo deni sasa ili tuweze kupata huo wokovu? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Na ni nani anayekuwa dhabihu ili damu yake iweze kumwagika mahali ambapo wanyama walikuwa wanakufa, ili aweze kuleta wokovu once and for all, wokovu mara moja tu, ili kila mwaminie aweze kupokea wokovu? Ni mwana wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo unaona ni upendo mwanzo mwisho. Pale ambapo tusingeweza kufanya chochote, tusingeweza kuwa na na thamani yoyote. Tusingeweza kujichomoa kwa namna yoyote katika dhambi ambayo imeshikilia roho zetu. Hatuna uwezo wa kuzitoa, tunazaliwa na hiyo dhambi. Tunazaliwa nayo ndani ya mioyo yetu. Hatuna namna ya kuitoa ndani yetu isipokuwa Kristo amelipa kwa ajili ya hiyo dhambi. Haleluya, wana wa Mungu. Na ndivyo anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo maana tunachotakiwa sasa ni kuamini tu. The price has been paid. Ile gharama imekwisha kulipwa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuamini tu. Sasa sisi watu wa Agano Jipya ndio tunapaswa kumpenda Mungu na kumpenda Mungu na kumpenda Mungu. Kwa sababu sisi hatuingia hata gharama ya kuingia na kununua mbuzi, hata ya kununua njiwa, ili tuweze kuja kuleta kwa kuhani aweze kutuombea dhambi zetu. Sisi tunaamini tu. Watu wa Mungu, kuamini hakuna gharama. Yeye amefanya kila kitu, amelipa gharama yote, ameiboresha agano ili tuweze kuokolewa kwa njia iliyo nyepesi zaidi. Lakini bado tunazunguka tu. Watu ambao hawajaokoka bado wana buy time, wanazidi kupoteza muda. Na wale ambao tumeokoka hatukumbuki tumeokolewa kutoka kwenye nini. Tumeletwa katika ufalme wa Mungu kwa gharama kubwa sana sana sana. Ili mgharimu Mungu uhai wa mwanae ili sisi tuweze kuokolewa. Na Biblia inasema kwenye Isaya 53 mstari wa 5, anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo sisi kusimama na kujidai, sisi kusema tunaye Mungu, tunao wokovu, hatuna mpaka, sio hatuna nini, ni kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alichubuliwa kwa makosa yetu, akaibeba ile adhabu ya amani yetu, akawa tayari kuingia katika maumivu. Na tunapokaribia conference Jumapili, Brighton alifundisha, na ukiangalia ile struggle Yesu alikuwa nayo kutoka katika mfano ambao Brighton alituonyesha ya kwamba yeye ana struggle, wanafunzi wanalala, na kila mara akienda kuomba anaomba kitu kile kile, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sidhani Yesu kama mwana wa Mungu angekuwa anarudia kuomba kitu kile kile kama kile kitu kilikuwa hakimtishi. Amina, watu wa Mungu, huyu ni Mungu, lakini kile anachokabiliana nacho cha kubeba dhambi za ulimwengu kinamtisha hata yeye mwenyewe. Kwa kuna mahali alifika kwamba japokuwa alikubali akasema nitume mimi Bwana, lakini alifika mahali akaanza kuona kama pangekuwa na njia mbadala, mimi ningeweza kuchomoka kwenye hili zoezi. Hili zoezi ni gumu, ni zoezi kubwa, ni zoezi zito, lakini Mungu akamhakikisha kwamba bora tu malaika wakutie nguvu, kwa sababu kama kweli tunataka tumpate Naomi, tuweze kusababisha moyo wake usishikiliwe na ile dhambi ambayo imemshikilia, amekuwa mtumwa. Akitaka kutoka hawezi kutoka. Lazima tumsaidie aweze kutoka. Kwa hiyo kaa hapo hapo, mimi nitakutia nguvu, ulipe hiyo gharama ili tuweze kumtoa pale aliposhikiliwa na dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Ndipo Kristo akaweza kukaa mpaka mwisho wa kile alichokifanya kuweza kulipa kama gharama kwa ajili ya ukombozi wangu. Inakuwaje nishindwe kumpenda huyu Mungu? Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu kama hujawahi kuwa mtumwa, sijui kama kuna mtu ambaye hajawahi kuwa mtumwa wa dhambi yoyote ile. Inaweza ikawa ni kiburi, inaweza ikawa ni uongo, inaweza ikawa ni chuki, hasira, mauchungu na mambo mengine mbalimbali ambayo yameushikilia moyo, huwezi kufurukuta. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini unatoka huko huru. Biblia inasema adhabu ya amani yetu. Sisi tuna amani kwa sababu kuna mtu alikula ile adhabu. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunampenda Mungu kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro 3:18 anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Profound. Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili aweze kutuleta kwa Mungu. Kwa mimi leo nimeona kwamba tufanye haya kama ni mazungumzo tu ya kwamba do we ever go back? Huwa tunachukua muda wa kurudi nyuma na kutafakari. Tunaposimama na kusema tumeokoka, tunapopita mtaani na kuambia watu kwamba sisi tunaye Kristo, tunakumbuka gharama iliyotumika kuweza kututoa tulikokuwa. Do we remember? Tunakumbuka gharama ambayo Kristo aliingia kuweza kuwa dhabihu kwa niaba yetu sisi, kwa sababu dhambi ilikuwa ni lazima ilipiwe. Sasa ukiwa una tabia ya kutafakari, ni ngumu sana sana kurudi kwenye dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu ni kule ambako alikufa akakutoa huko, Na Biblia inasema katika, nadhani katika Waebrania mahali kwamba ni kama tunamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Tunapoamua kufanya mambo mengine tofauti kabisa na utakatifu, ni kama tunamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Sasa imagine anapokuona mtu uliyeokoka afu unabifu na mtu mwingine. Tusiseme mambo magumu, mambo sio uzinzi nini, huko ni huko mbali. Lakini mambo tu haya kawaida tu, unabifu na mtu. Yaani pale ulipo umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, unaimba na ukipewa maiki hapo unaweza kutuchakaza kwa maombi. Lakini ndani ya moyo wewe sio mtakatifu, kwa sababu kuna watu umewabeba. Lakini gharama ya kuachilia hao watu ililipwa. Ililipwa msalabani na yule ambaye alikuachilia wewe. Kama asingekuachilia ungekuwa bado ni mtumwa wa dhambi. Lakini tunashindwa kuona upendo wa Mungu from that angle. Tunakuwa tuna ujasiri wa kuweza kuwashikilia watu mioyoni mwetu. Ukifikiria hapo unachoka. Ndio unaona kama mwanadamu, Yaani isingekuwa neema ya Mungu, ukweli hamna mtu ambaye angeweza kuchomoka. Haleluya, watu wa Mungu. Unakuwa wapi na ujasiri wa kumsema Mkristo mwingine? Sisi hapa ni mwili wa Kristo, lakini ni local church, si ndio jamani? Huwa tunapata wapi ujasiri wa kuanza kusema wale wakule wakina fulani na wale wakule wakina fulani, wao nao wamelipiwa the same price? Ni gharama ile ile ambayo Mungu alilipa kwa ajili ya wale pia. Kama wako mahali ambapo sisi tunaona wako in the wrong, ina maana ndio maana sisi tumeokolewa ili tusimame palipobomoka kati ya sisi, kati ya wao na Mungu, ili gharama ya Kristo isiwe bure kwa ajili yao. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa huo ndio upendo, kwamba una uwezo wa kwenda extra mile kutafuta kumtoa mwenzako mahali alipokwama. Ndio tunapoweza kureflect au kudhihirisha upendo wa Mungu kama alivyotufundisha mtumishi wa Mungu jana. Lakini tunakaa mahali ambapo tunazoea wokovu kwa sababu tunasahau ilimgharimu nini Mungu kuweza kutupata kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaona tu mavazi mtu aliyovaa na maneno mtu aliyosema, aliyonisemea mabaya na kuyachukua moyoni mwetu? Ni kwa sababu hatujafikia level ya kuweza kuijua pendo la Kristo ndani ya maisha yetu. Gharama aliyoingia kutupata sisi na kumpata huyo mwingine ambaye tunamhukumu. Ikikupata hiyo inakuuma kwamba huyu ni lazima nimsaidie, ni lazima nimtoe. Hata kama yeye hajui, mimi Bwana nitakesha, mimi Bwana nitaomba ili niweze kumtoa katika uharibifu, kwa sababu gharama Kristo aliyolipa kwa ajili yake ni kubwa mno, we can't afford to lose him. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo inafanya Ukristo unakuwa una maana, kwa sababu sisi tunakuwa tumeuona upendo wa Mungu, tumeuthamini, tumeuheshimu na tuko tayari kuureflect. Tuko tayari kuuonyesha kwa watu wengine. Lakini ni ngumu kumpenda Mungu usipomjua, watu wa Mungu. Ndio maana nimeona katika theme hii ya kuifunua siri ya kumpenda Mungu, lazima tujue kwa nini tunampenda. Usipojua huwezi kuwa na mahusiano naye ya kweli, huwezi kuwa na fellowship naye, na hauwezi kumpenda kwa kiwango ambacho yeye amekupenda au kwa kuona kile ambacho yeye amekifanya ili kuweza kutupata sisi. Hatuwezi kulinganisha upendo wake na upendo wetu, lakini katika capacity tulionayo tuna uwezo wa kumpenda Mungu. Kama tukiweza kutafakari alifanya nini kuweza kutupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia nataka kusema kwamba ili kumpenda Mungu ni lazima uelewe gharama aliyoilipa kuweza kupata wokovu. Chukua muda wako binafsi kuyarudia haya, kutafakari wewe kama mtu binafsi, kwa sababu una uwezo wa kujiconfront kama mtu binafsi. Mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa hivi. Kristo amechukua gharama kunileta hapa nilipo. Baada ya kunisafisha na kunipendezesha, sasa hivi niko vizuri na mimi na ujasiri wa kusimama pembeni kama vile sijui dhambi manake nini na kuweza kumhukumu mtu mwingine. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukimpenda Mungu utaona jinsi ambavyo huna haki ya kumchukia mtu mwingine. Ndio maana Biblia inasema tusipoweza kuwapenda wale ambao tunawaona, hatuwezi kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Ukimpenda Mungu utaona jinsi ambavyo hakuna mwanadamu yote kwa jina lake anaweza kuchukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Tunawapenda watu waliotushuhudia wokovu, tunawathamini watu waliotushuhudia wokovu, lakini wale watu hawawezi kuchukua gharama ambayo Kristo alilipa kuwafanya wao waujue wokovu ili waweze kuuleta kwetu. Na ndio maana hatuna uwezo wa kushare na utukufu na Mungu. Kila mtu anaposimama kufanya Mungu alichomwagiza, anaurudisha utukufu kwa Mungu aliyemtuma. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu haiko namna naweza nikasimama hapa nikasema nina share na yule ambaye alikuwa anasema Baba, kama ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. How inawezekanaje? Ndio maana hata umsahau Mungu kiasi gani na yale aliyoyafanya, usije ukathubutu kukaa mahali na kupata kiburi Mungu akikutumia.
Usije ukathubutu kukaa mahali na kuona kwamba you are superior to others, wewe ni bora kuliko wengine. Usije ukakaa ukaona kuna mahali ambapo una cheo fulani au umeinuliwa kwa kiasi fulani kiasi kwamba una kaposition ambako unakafeel kwamba haka ni kanafasi ka kitu fulani. Yaani hayuko mtu anaweza kushirikiana utukufu na Mungu, kwa sababu utukufu alionao Mungu hata kama asingelipa gharama ni wa kwake. Haleluya. Lakini si zaidi sana kwamba Mungu mtakatifu na mwenye utukufu wa hali ya juu bado alikubali kulipa ile gharama ya kushushwa chini na kutemewa mate na kuwa si kitu. Sio kwa sababu yeye si kitu, ila kwa sababu anataka ampate mwanadamu ambaye si kitu. Haleluya, watu wa Mungu. When you come to that place, ukifika hapo unaweza kumwabudu Mungu kwamba God, I stand in awe of you. How could you? Uliwezaje kufanya hayo kwa ajili ya mimi ambaye katika macho yangu najiona sina thamani, namuona sina nafasi yote duniani, sina position yoyote, lakini wewe ulishuka chini kuweza kunifikia hata mimi. Hata mimi Naomi, ni lazima nimpende Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa let us love God, tumpende Mungu from the basis ya upendo ambao yeye alituonesha kwanza. Hii kwangu mimi ndio siri kubwa sana sana ya kumpenda Mungu, kwa sababu pasipo hiyo sina uwezo wa kuwapenda watu wengine. Nakuwa niko limited na dhambi zangu mwenyewe. Ninaona hapa, naona hawajanifanyia hiki, hawajanifanyia hiki, hawajanifanyia kwa sababu ya udhambi wa moyo wangu. Lakini ukifika mahali ukaona ulivyosamehewa, ulivyoachiliwa, ni ngumu kuyaona makosa ya watu wengine. Unakuwa una rehema, unawatafuta, unawakumbatia, unawatafuta, unawakumbatia, lakini sio kipuuzi puuzi. Sawa, watu wa Mungu? Nasema hivyo kwa sababu gani? Mungu ni wa haki na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo mtu anapofanya mambo ambayo yanaudhalilisha mwili wa Kristo au kumdhalilisha Kristo, ni lazima tuseme na huyu mtu, kwa sababu tukimwachia tutampoteza. Kwa sababu tumeshajua kwamba Mungu ni wa haki, dhambi lazima iadhibiwe. Kwa hiyo tusikubali kusema tu kwamba sisi ni wa upendo tu, jamani, ni wa upendo tu. Hapana, lazima tu balance. Kwa sababu Mungu angekuwa ni wa upendo tu, sisi tusingeokolewa. Lakini kwa sababu ni wa haki, ni lazima dhambi ile ailipie kwanza ili aweze kutuchomoa pale mahali ipo tukua imetushikilia. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi jioni ya leo namaliza kwa kusema hivi: huyu Mungu ambaye ameweza kuiua hofu ndani ya maisha yetu ndio Mungu anayetakiwa tumpende. Mungu ambaye ameweza kututenga na dhiki za dunia hii, kwamba tunaweza tukasimama. Watu wengi, ibada za makanisa zimefupishwa, za makanisa mengi sana, na ibada za makanisa mengine zimeahirishwa. Kweli kabisa wanafanya ibada online hapa hapa Tanzania. Sasa nikawa naongea na rafiki yangu nikasema, vipi nyie mna ibada ya Pasaka? Akasema, sisi ibada, sisi wazungu wazungu ibada zishaahirishwa long time, tuko online. Hata maombi tunayafanya online. Nikamwambia kanisani kwetu ibada actually ratiba imeongezeka baada ya hii coronavirus. Yaani ukija kwetu ukishaingia pale, yani unasahau kwamba kuna corona. Tunamwabudu Mungu pasipo kufikiria chochote. Na saa nyingine unafikiria kama tusingekusanyika, wengi wetu tungekuwa katika hofu. Kwa sababu ingekuwa tuna spend muda mwingi kwenye TV, tunapokea taarifa za kinyume. Nimwambia mtoto wangu maneno ambayo tuliambiwa na Mama Apostle. Nikamwambia acha kuangalia hizo CNN na Fox na nini na nini. Ndio inaweza kufanya useme I'm scared, I'm scared. Kweli nyinyi hali yenu huko ni mbaya huko mliko, kwetu sisi sio mbaya kihivyo, lakini Mungu ni yule yule. Mungu aliyeko chumbani kwako ndio Mungu tunayemwabudu sisi Kawe. Nikamfokea baadaye nikaona kwamba okay, labda ni balance, tutofautiana viwango vya imani. Ikabidi niwe tena mama. Nikamwambia sikiliza mtoto wangu, kama huwezi kutembea kwenye imani yako, tembea kwenye imani yangu. Akaniambia mama, naomba nikwambie hili neno. Ndio nikaondoka nalo asubuhi ya leo. Mama, nimeamua kutembea kwenye imani yako. Kwa hiyo amekata simu kwa sababu ameamua kutembea kwenye imani yangu. Kwamba okay, sasa mama, nasikia maumivu hapa. Anaweza kupiga simu saa 8 usiku, saa 10 usiku, saa 11. Yaani mama, nimesikia kichwa kinaniuma. Hii inaweza ikawa ni kansa. Ambia wewe, unajua unazungumza nini? Wewe huwezi kupata kansa. Kwa ni lazima tujifunze kumpenda Mungu. Usipompenda Mungu, watu wa Mungu, kuna mambo yanakukuta huna uwezo wa kuyafanya. Huna uwezo wa kureflect imani yako kwa wale wanaokutegemea wewe ili waishi. Mama huwa anatuambia ishi ili wengine waishi. Kwa hiyo hofu ambazo unaletewa na watoto, usipokuwa na Mungu, usipomjua Mungu, kwa sababu kwa macho huwaoni, kweli hujui anaumwa kiasi gani. Ni rahisi kusema Mungu wangu. Sasa huyu naye sijui tufanye nini. Lakini kwa hiyo huwezi kumtoa yeye mahali pa giza, huwezi kumtoa mahali pa uharibifu, lakini kinachokufanya umtoe ni kwa sababu ya ujasiri ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini usimpende huyo Mungu? Hebu mpigie Mungu makofi unaposimama, tumshukuru Mungu.